Unakuta kimtu kimekaa kinanishauri kabisa, kinaniambia tumia kinga, tumia kinga, tumia kinga. Wewe ungetumia kinga, mamako angetumia kinga, ungezaliwa wewe? Yaani hao wazungu waache kutuchanganya akili, wanajua kabisa raza ya kule, ndio maana anasema tumia kinga. Wewe ladha ya kule ni tamu wewe, amna kitu kitamu kama kavukavu. Mjinga wewe, huyo nifundishe mimi eti tumia kinga. Wazungu nyewe wapumbavu washenzi nyinyi. Nyie kwa nini msitumie nyie? Nyie mbona mnapaka mafuta na hatusemi? Mbona mnapenda vinani na hatusemi? Basi na kwenye vinani na nyie tumieni kinga. Wewe mimi unishauri chochote kuhusu kutumia kinga, yani hapa ni kavu kavu wewe we. Unajua raha za mapenzi wewe? Hujajua raha za mapenzi ndio maana oh, mimi sitaki peko, sijui nini. Umemkuta huyo akukuni vizuri tena unakunua taratibu mwenyewe mpaka unajua kabisa ni hapa nipo Ulaya au niko Tanzania au niko wapi. Unafinya vimacho, unaregeza eh? Labda kama huyo mtu anaitwa Beni, labda anaitwa eh? Labda huyo mtu anaitwa Rubeni, unaanza kuita B B B, mwisho wa siku hata ile B yenyewe inakauka. Hiyo ndo ladha ya peku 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 nsoko na nzala. Unafikiri alembe hicho kidude, kuna kitu kimoja kwa jina sitokitaja, hicho kidude hicho we, alikuwa anajua kabisa ladha hicho kidude, ndio maana hata hangaiki nayo madude yenu. Kwanza yananipa fangasi mie, yananipa kisonono. Yaani siku hizi hatuogopi sijui ukimwi sijui nini, hatuogopi. Yaani siku hizi tunachoogopa, labda niambie kisukari. Yaani hapo mama yangu, ili ukiniambia sijui nini sijui ukimwi, vitu vya kawaida hivyo bana eh. Mimi wanawake wenzangu nawaambieni msikubali hivyo vitu. Hmm? Mama yako angekutumia hiyo kinga wewe ungezaliwa? Ungeiona dunia? Ungeona ladha ya hivyo vitu? Acheni ushamba. Yaani hiyo ladha kamili ni kutwa kutumia kinga. Enjoyini, wale wenye akili timamu mtajua, lakini msiokuwa na akili timamu mtaendelea kukwangulika hivyo, mifangasi iendelee kuwajaa kila siku kwa madaktari, mifangasi inawajaa. Miaka sijailalamika fangasi mie, kwa sababu najua ni kavu kavu wakati wake.